Ambao Pacome, Aucho pamoja na Yao, yeye bado anawahitaji sana kwenye kikosi chake. Amesema tuna maono mapana tukihitaji kuwa moja ya vilabu vikubwa Afrika, hivyo hakuna namna tunaweza kuwaruhusu kuondoka wachezaji wanaotegemewa kuifikisha timu mbali.
Yupo sahihi, yupo sahihi kabisa, na huwezi kutoa ubingwa wa Afrika bila kuwa na kikosi kipana. Sio kikosi kipana kwa idadi ya watu, ni kikosi kipana chenye upana wa zile qualities. Unaweza ukawachukua wachezaji wa Yanga B ukawa na wachezaji wanaohitajika na idadi inayohitajika CAF, ukaenda ukashindana, lakini huwezi kushinda kwa sababu ya quality zao. Lakini ukiwa na quality players ambao wanaweza kucompete na Sundowns, wanaweza kucompete na Simba, wanaweza kucompete na Ahli, wanaweza kucompete na timu kubwa wale Giants wa Afrika na wakashinda, ina maana hapo ndo tunatafsiri una kikosi kipana.
Yeah.
Quality sio quantity, si ndivyo? Sasa Gamondi, tetesi zilizopo ni kwamba kuna wachezaji labda wanaweza wakaondoka, si ndivyo?
Pacome akitajwa pia.
You have to keep your best players. Yani anachopaswa kukizingatia au anachopaswa kukizingatia Yanga kwenye recruitment yao ni kwamba kuna wachezaji huwa wanaanza, si ndivyo? Wale ndo waletee washindani wapya. Wa kuwapisha ni wale ambao huwa hawaanzi mara kwa mara. Yaani kuna wale ambao wamewazidi wenzao qualities. Ukitaka kupanda juu waongezee quality kubwa zaidi ikawatoe uwanjani, lakini sio wewe kuwaondoa, unamchomoa moja unamuondoa. Recruitment kama hizo alizifanya Simba. Kama unakumbuka kipindi cha Chama na Miquissone wanaondoka ile mara ya kwanza, ile ilikuwa recruitment mbaya.
Yeah.
Of course wasingeweza kucompete na Giants wa Afrika ambao walikuwa wanawahitaji, lakini uliona downfall yao ilianzia pale. Kwa hiyo ni sio aina ya recruitment ambayo inashauriwa sana.
Yeah.
Recruitment nzuri ni kwamba una hawa bora, si ndio? Kuna wale wanaokaa benchi sana ambao quality yao inaonekana ni ndogo kuliko hao wanaoanza. Hawa waletee washindani, wachuje hawa wa chini, waondoe. Hawa waletee washindani, kama watawaweka benchi fresh, kama wataanza fresh, lakini nafikiri ndo msingi wa hoja ya Gamondi hapo kwamba anataka kuwakeep wale the best, waletee washindani zaidi ili aweze kucompete.
Okay. Gazeti la Mwanaspoti limesema chuma kimejibu. Chuma kimejibu.
Kimejibu.
Wamesema tatu.